Naam. Alhadithu al-arba'una ba'da al-mi'a, hadithi ya 40 baada ya 100, ni maana 140. An Jundabi ibn Abdillah al-Bakhali radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma nahari, amesema Mwenyezi Mungu sallallahu, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku ya nahari, yauma nahari, ile siku ya kuchinja fungo tatu, ile siku ya mwezi 10 ndio yauma nahari. Yauma Arafa ni ile mwezi 9, lazima ieleweke. Yauma nahari mwezi 10 mfungo tatu, yauma Arafa mwezi 9 mfungo tatu. Unapatikanaje? Baada ya kumalizika mfungo pili, unahesabu 1, 2, 3 mpaka 9 ni Arafa, mpaka 10 yauma nahari. Hizi ndio zile ibada zinazofanywa kwa wakati kitarehe, si kwa matukio. Ibada ya matukio tutakuja kuziona mbele tutakapokwenda huko, lakini hizi ni ibada za kitarehe mpaka tarehe yake ile ile. Sasa Mtume salama anasema yauma nahari, siku ya mwezi 10 ile. Thumma salla sallallahu alaihi wasallama yauma nahari, aliswali Mtume sallama ile siku ya mwezi 10, ndiyo siku ya Idi ile. Thumma khataba, kisha akakhutubu. Thumma dhabaha, halafu akachinja. Idi hii sasa ya mfungo tatu, yauma nahari. Waqala, akasema man dhabaha qabla an yusalli, mwenye kuchinja kabla hajaswali, falyadhbahu ukhra, na achinje kwa mara nyingine tena, makanaha, mahala pake, kwa sababu alipochinja si pake. Kuchinja baada ya swala ile ya Idi, ukishachinja kule mnarudi mnachinja. Hiyo ndio udhuhia yenye kulipwa thawabu. Lakini ukichinja kabla, ni nyama uliyokula nyumbani kwako, kama tulivyosema kwenye hadithi nyuma juzi ile. Man dhabaha qabla an yusallia, mwenye kuchinja kabla hajaswali, falyadhbah ukhra, na achinje mwingine, makanaha, mahala pake, kwenye nafasi yake. Waman lam yadhbah, na yule ambaye hajachinja sasa anataka kuchinja, falyadhbah bismillah, na achinje kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyadhbah bismillah, na achinje kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ameanza anasema hapa, ameanza Mtume sallama falyadhbah bismillah, ay qailan, hali ya kusema bismillah, bidalilin wa riwaya, bidalili riwayati falyadhbah ala ismillah. Kwa hiyo atasema bismillah, alafu anachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maana yake sasa ndio hiyo. Kwa hiyo sasa si huyu udhuhia tu, huyu tu, mnyama yoyote unapochinja unachinja kwa jina la Mungu.
Ikhtalafa ulama, wanachuoni wamekhtalafiana juu ya udhuhia. Abu Hanifa anasema na Maliki na Thauri kwamba udhuhia ni wajibu kwa yule mwenye uwezo. Mtu ana uwezo wa kupata mnyama kuchinja kwake wajibu. Liqaulihi taala, kwa neno lake Mungu, fasalli lirabbika wanhar. Unaona hapo, swali kwa Mola wako halafu chinja. Kwa dalili hii basi wajibu. Imam Abu Hanifa anasema hivyo. Lakini jamhuri ya ulama wanasema ni suna muakada, na hilo ndio jambo kubwa sana, ndio asahi sana hilo. Kwa hiyo ni bora ni kulifanya jambo hilo kwa yule ambaye ana uwezo, si vizuri kuacha, kwa sababu Mtume sallam amesema man kana lahu saa, mwenye kuwa na nafasi, wala yudhah, kama hakuchinja, fala yuqarribanna musallana, asisogee kwenye swala wetu. Mtu ana nafasi bwana, afu hakuchinja. An Jabiri, kutoka kwa Jabiri radhiallahu anhu qala, Jabiri anasema shahidtu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallama yaum al-Eid, nilikuwa pamoja na Mtume sallama siku ya Idi. Maana yake wakaswali pamoja na Mtume. Fabadaa bisalati, akaanza kuswali Mtume sallama kabla al-khutba, kabla ya khutba, bila adhani, pasina kuwa na kuadhini, wala iqama, wala kuqimu. Fika tu basi, salatu jamia, salatu jamia, watu wanainuka. Thumma qama, kisha akasimama Mtume sallama mutawakkian ala Bilali, huku akimtegemea akamtegemezea Bilali, yani kaka kumtegemezea Bilali. Kusimama kwake akamwegemea Bilali. Fa amara bittaqwa Allah, akawaamurisha umma kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa hatha ala ta'atihi, na akawahimiza juu ya kumtii Allah. Wa wa'adha an-nasa, akawawaidhi watu, wadhakarahum, akawakumbusha. Yote maneno mamoja hayo. Fa amara bittaqwa Allah wa hatha ala ta'atihi wa wa'adha an-nasa wa dhakarahum, yote namna moja, maana zinakuja hizo hizo. Kwa ufupi, akawahubiria Mtume sallama baada ya swala ya Idi ile. Thumma madha, kisha akaenda hata atanisaa, mpaka akafika kwa wanawake. Fawadhahunna, akawapa mawaidha wanawake. Maana ilikuwa sasa wanawake walikuwa upande mwingine, wanaume upande mwingine. Kwa hiyo kule alikokuwa anaongea kule, kina mama kule hawakusikia. Leo kama inge ni maspika haya, angesema pale palipokuwa pale, mtu hata ikiwa shauri moyo kwa anasikia, lakini ilikuwa hamna madude hayo. Leo lillahi alhamdu, mtu hapo hapo aliposimama yuko Buguruni, mtu anasikia. Fawaadhahunna, akawapa mawaidha akina mama wale, wadhakarahunna, na akawakumbusha pia. Faqala, Mtume akasema, ya maashara nisa, enyi kundi la akina mama, tasaddaqna, toeni sadaka nyinyi sana. Fa inna kunna, kwani nyinyi akitharu khatabi jahannama, mlio wengi ni kuni za jahannamu nyinyi. Kwa hiyo toeni sadaka kwa wingi kuzima hasira za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sadaka inazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Toeni sadaka sana, kwani nyinyi mlio wengi ni kuni za Jahannam. Faqamat imra'atu, akasimama mwanamke mmoja, min sitati nisai, katikati ya wanawake kule kwenye kundi la kina mama, yeye kasimama. Safuaul khaddaini, uso sheti umefadhaika, yani uso wake ukimtazama kama amefikwa na jambo vile, mfadhaiko fulani. Khaddaini vitu hivi hivi ndio khaddaini. Sasa sheti vimeshuka vile. Faqalat, akasema yule mama, lima ya Rasulullah, kwani kwa lipi au kina mama ni kuni za moto, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, mtume akasema, lianna kunna, kwani nyinyi tuktharna shakawa, mna tabia ya ulalamishi, kulalamika, kila kitu kulalamika. Hii kitu unanionea, unanionea, kulalamika. Nyinyi ndio zaidi. Halafu watakfuruna al-ashira, na kukanusha ihsani wanaotendewa na waume zao. Mawili hayo yatawaingiza motoni sana, ni kuni za moto. Kukanusha ihsani zile wanazofanyiwa na waume zao, kidogo tu basi yote yaliyofanywa nyuma yote na mume akishasahau, mgogoro kidogo tu. Mtaishi mtakavyoishi, siku moja kumetokea mgogoro tu, wewe bwana ume gani wewe? Wewe mwanaume wewe, si mwanaume chochote wewe. Kwanza ulaji wangu tabu, ana miaka karibu 10 15 hivi. Wewe ungekuwa uko hai, kula kwenyewe umekuwa nguo matatizo. Mimi karibu na miaka mitatu hata upande mmoja wa ukitenga hujanichukulia wewe. Wewe mwanaume gani? Kabati huko halifungi kwa nguo zilivyojaa. Ndio akina mama hao. Takfuruna al-ashira, kukanusha ihsani zinazofanywa na waume zao. Hili jambo kwa kina mama ni baya sana. Sasa mama yule alivyoambiwa vile, qala, akasema yule alipokea hii hadithi kwamba faja'alna yatasaddaqna, wale kina mama kundi la pale wakajaalia wanatoa sadaka pale pale, min huyulihinna, min huliyihinna, katika yale mapambo yao waliovaa yale wanavua kina mama wale, yulqina fi thawbi Bilali, wanatupa katika nguo ya Bilali iliyotandika pale chini, min aqiratihinna, miongoni mwa hizi hereni zao, wa khawatimihinna, na pete zao wanatoa wanatupa pale za dhahabu. Kuhofu nini? Adhabu ya moto ya Jahannam. Maneno tu umeambiwa kina mama wameingiwa hofu kiasi hicho, kama vile wanaoona ule moto. Leo mtu anatoa mawaidha makali kabisa, watu wanacheka, hashtuki mtu kusema bwana wewe. Pengine yeye jambo hilo linamgusa kabisa, lakini habari hana, anacheka kweli kweli. Ndio sasa mawaidha ya watu wa leo. Sasa kama hukuchekesha wewe watu wacheke, kuna mawaidha mazuri hapo wewe, mpaka watu wafurahi wacheke. Kumbe wale watu waliopita huko, akisimama mwanachuoni kutoa mawaidha, basi watu wanaanguka, wengine wanazimia kwa pressure. Ilikuwa hivyo. Inasemekana huyu nani, Sheikh Hassan al-Basri, yule katika tabiina hao, ilikuwa akisimama mawaidha yake watu wanaokotwa, wanazimia, kwa wanabebwa.
Mtu akisikiliza yale maneno si anamuathiri. Ya maashara nisa, enyi kundi la kina mama nyinyi, tasaddaqna, toeni sadaka sana. Fa inna kunna, kwani nyinyi, akitharu khatabi jahannama, ni mlio wengi ni kuni za motoni. Faqamatil mar'atu, akasimama mama mmoja, min sitati nisa, katikati kule ya wanawake, safaul khaddaini, hivi vifutefute vyake sheti vimeteremka, uso umesajiika kabisa. Ukitazama uso wake unajua huyu ana msiba fulani, amefikwa na janga. Faqalat, akasema yule mama, limaya ya Rasulullah, kwa jambo lipi mpaka akina mama hao walio wengi ni kuni za motoni? Qala, akasema Mtume sallama, lianna kunna tukthiruna shakawa, nyinyi kulalamika kwingi, hamwishi kulalamika, kila kitu unaonewa, walalamishi sana nyinyi. Watakfuruna alashira, na kukanusha ihsani mnazofanyiwa na waume zenu. Kila kitu utafanywa, mwanamke atafanyiwa huyo atakapofanyiwa. Siku moja umetokea mgogoro, basi yale yote ya nyuma ameshasahau. Wewe mwanamke gani, mwanaume gani, wewe si mwanamume chochote. Kwanza mimi ninapata shida hapa, nini nini, nguo sina, chakula tabu. Hakumbuki yale ya nyuma maskini. Tena tatizo pengine siku moja hii tu moja, mke wangu bwana, leo tu ndio unasema maneno hayo, sio bwana, leo namna gani? Nguo huna, kabati mbona alifungiki hapo, namna zilivyojaa nguo. Faqala, mpokezi wa hadithi anasema, fajaalna, wakawa wale kina mama pale, yatasaddaqna bin huyulihinna, wanatoa sadaka yale mapambo yao, yulqina fi thawbi Bilali, wanatupa pale katika nguo ya Bilali radhiallahu anhu ambayo kaitandika. Min aqrathihinna, aqrathi zile nini zinazofungwa humu, ni hereni zile, ndio naita hereni, sio herini. Wa khawatimihinna, na pete zao wanaangusha pale kutoa sadaka, kwa hofu tu kwamba sisi kumbe kina mama ni wengi ndio tutaonekana kuni za moto, kwa sababu jahannam vichocheo vyake ni mawe na watu. Hiyo jahannam yenyewe hiyo ikiona inawaka kiasi cha hali ya juu, basi kuni zake ni moto na kuni zake ni watu na pamoja na mawe. Sasa imeonekana wanawake wako wengi, kumbe tabia hii mbaya sana hii. An Ummi Atiya Nusaibat al-Ansari radhiallahu anha qalat, amesema amarana tani nabii sallallahu alaihi wasallama, yani ametuamurisha hapa Mtume sallama an nukhrija fil idaini, an nukhrija fil idaini, kutoka katika idi mbili, al-awatiqi, tunapokwenda kuswali idi tutoke na wale akina mama walio watu wazima, wadhawati alkhuduri, na wale wariwari kidogo, wale wari wanaojistiri majumbani mwao, wanawake wale wasichana wanaojistiri majumbani mwao pia watoke siku ile.
Kwenye Idi. Wa amara alhayyadha, na akawaamrisha wale wakina mama wenye hedhi, wenye siku zao, antazilna musalla, kujitenga katika musalla na wale wanaoswali ile Idi, lakini watakwenda kule, wao watajitenga, watakaa pembeni, lakini kwenye viwanja vile watakuwepo. Kuswali hawaswali. Wa fi lafdhi, na matamko jingine anasema kunna nu'mar, tulikuwa tunaamrishwa an nakhruja yauma al-idi, kutoka siku ya Idi, hata nukhrija al-bikra, mpaka tunatoka nao wale mabikira wasichana wale, ndio wale al-khuduri, min hidhriha, kuondoka kwenye stara yao kwenda kwenye uwanja wa Idi. Wa hatta nukhrija al-hayyadha, na mpaka watoke wale wenye hedhi kwenda kushuhudia mkutano ule. Fayukabbiruna, fayukabbirna, wao watatoa takbira, bitakbirihim, kwa takbiri yao na wao. Wayaduuna, wanaomba Allah, biduaihim, kwa dua zao, yarujuna barakata dhalika alyawm, kwa kuomba, kwa kutarajia baraka ya siku hiyo, kwa sababu siku ile maombi yanakuwa makubuli. Kwa hiyo wewe hata kama una tatizo ambalo linakuzuia kuto kuswali, basi unakwenda ili kupata baraka ile dua siku ya Idi ile. Ni muhimu sana. Useme ah, bana mimi bana mbona hivi, na siku zangu. Hapana, nenda. Unakwenda msikitini kama vile unakaa nje huko, kama vile swali msikitini. Uwanjani unakaa pembeni kama vile ng'ambo ile. Allahu rasulu alam. Amrukisha. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahama. Sallu sallim ala sayyidina Muhammad sallam. Alhamdulillah.
TV tulikuwa tunaangalia kipindi cha darasa ambayo imekujieni kila siku ya Jumanne hadi Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu bin Athmani Mgulugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Tawasongea na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao zifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasa yetu itaendelea tena kesho panapo majaliwa ya Allah. Nyuma ya kamera tulikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amiri na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah.